Mchezo ngumu, ni mechi ambayo watu wote wanaangalia kwa macho mengine. So, sisi kama wachezaji tutaendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya hii mchezo. Tunaamini kwamba Mungu atasaidia, kila kitu itaendelea vizuri hiyo siku. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Tumeshacheza nao barani mwaka huu. So, tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu, alafu tutaendelea kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya hiyo mchezo. Ni mechi ngumu. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu.
Okay. Umeonekana kufunga kwenye mechi za dabi takriban mbili mfululizo, pengine inaweza kuongezea hali ya kujiamini kuelekea hii dabi ambayo mnakwenda kuicheza tarehe 19.
Mi sijui kitu gani itatokea hiyo siku, sijui itakuwaje. So mimi naamini kwamba nitaenda kupambana kama kila siku, kama kila mechi. Alafu hiyo ni mechi ngumu sana kwa timu. So nitaomba Mungu anipe nafasi na hiyo magoli.
Okay.
Maxi, kuna ujumbe ambao umekuwa ukiuonyesha kwenye mechi za hivi karibuni kila unapofunga kupitia moja kati ya fulana zako, pengine kwa mashabiki wako ambao hawajafahamu ni nini ambacho huwa unatufikishia ujumbe wa mashabiki ambao wanakutazama na wadau wengine wa michezo.
Ni nafanya hivi kwa yani kuonyesha kwamba yule mtu wa huyo jina ya mtu ananisaidia sana kwa ndani ndani. So na nitaendelea kumuonesha kwa nje.
Session.
Max, unafikiria wewe ni mmoja wa wachezaji bora Tanzania toka umekuja hapa? So umekuwa ukiperform na watu wengi wamekuwa wakikusifia sana, ni mmoja wa wachezaji bora toka umekuja. Kwenye wachezaji watano unaweza ukajiweka hapo?
Mimi siwezi kusema kwamba mimi mchezaji bora, yani siwezi, lakini ni mchezaji ambao napambana kila siku, alafu naamini Mungu ananisaidia kila siku. Mimi sio mchezaji bora mpaka sasa hivi, si mwaka jana tumeona wachezaji bora. Mimi ni mchezaji kawaida, nitaendelea kupambana na mazoezi na kazi.
Unajiona ukibreak rekodi yako ya msimu uliopita goli 11, lakini mpaka hivi sasa mechi 4 na goli zako 3. Unajiona ukivunja rekodi ya msimu uliopita ambayo umeweka mwenyewe?
Itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana. Ni kitu ambayo nafikiria mara nyingi, yani nikivunja magoli hiyo nimefunga mwaka jana itakuwa vizuri sana kwangu mimi kama mchezaji.
Maxi, tunaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye una train sana binafsi, lakini vile vile na program za walimu.
Unazungumziaje?
Pengine ubora wako na ufanisi wako uwanjani unatokana na mazoezi mengi ambayo unayafanya binafsi, lakini program za walimu pia.
Ndio, hawezi kufanya mazoezi nje kama program ya timu haijakaa vizuri. So mazoezi ya nje inasaidia sana kwa mwili, kwa kama mtu binafsi, na pia ya timu ni muhimu zaidi, ya timu ni muhimu zaidi. So kufanya mazoezi nje mimi ni kitu ambacho yani tangia niko mdogo na yani nimezoea hivyo kufanya mazoezi mara nyingi.
Staili yako ya kuchomekea pengine ilisababishwa na nini au ilikuja na nini?
Hiyo ni kama hivi nimesema nikifunga goli na naonesha nini hii shot, na hiyo kuchomekea ni kwa ajili ya babu yangu ameshafariki. So kila siku nitakuwa navaa jezi na naonesha kwamba yupo ni mtu ambaye amekuwa muhimu sana kwangu, ni mtu ambaye amenyoka sana, yani mtu ambaye amenisaidia mara nyingi mpaka nifike hapa nipo leo, ni yeye pia ame contribute sana sana.
Max.